هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Mpenzi mtazamaji, tupo tena hapa na Ustadh Shafii. Tunakuaga na mada nyingi. Leo tena tupo hapa kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi, kupata elimu zaidi. Leo kubwa tunaloweza kuongelea hapa ni kuhusiana na nafasi ya wanawake katika Uislamu, lakini vile vile kuonekana kama wanawake wanatengwa katika Uislamu. Ustadh, asalamu alaikum.
Waalaikum bwana mzima, bwana simulizi.
Nipo poa kabisa. Leo nikasema bwana tuongelee hilo swala.
Basi.
Wakati huo tayari tutakuwa tunajibu mabango. Najua tayari kuna mabango tulishapewa, Uislamu umepewa kuhusiana na inavyomchola mwanamke, inavyomuona mwanamke katika jamii. Kwanza tuanze hapo. Mnamchukuliaje mwanamke katika Uislamu hasa?
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kwenye Uislamu mwanamke ndiye kiumbe bora sana katika wanadamu. Mwanamke Uislamu unamthamini. Ukimwona mtu anakuambia Uislamu haumthamini mwanamke, hajausoma Uislamu. Uislamu unamthamini sana mwanamke, alafu mwanamke kwenye Uislamu ni mgeni wa heshima, yaani mgeni rasmi mwanamke kwenye Uislamu, kwa sababu hata kuumbwa aliumbwa kwanza Adam, kisha mwisho akaumbwa Hawa, yaani kuonyesha yule anayekuja mwisho ndiyo bora, kwa sababu hata mkiwa katika hafla zenu hizi za viongozi wa siasa, mgeni wa heshima atanguliagi kuja, isipokuwa mgeni wa heshima anakuja mwisho. Akishakuja yeye ndo hakuna chochote kinachoingia. Kwa hiyo kwanza Uislamu unamthamini sana mwanamke na unampa haki sana mwanamke. Hakuna dini inayomheshimu na kumpa haki kama Uislamu jinsi inavyompa haki mwanamke. Sasa akikwambia mtu Uislamu unamtenga mwanamke, sharti atoe hoja. Anaposema Uislamu unamtenga mwanamke, Uislamu unamnyanyasa mwanamke, kwa hoja zipi? Lazima kwanza bwana simulizi akupe hoja. Hoja ya kwanza 1, 2, 3, 4, 5. Kwa sababu sisi tunaamini sote tumeumbwa na Mungu. Wanawake wameumbwa na Mungu na wanaume wameumbwa na Mungu. Na sisi tunaamini tuko sawa sawa wote, wanadamu wote wako sawa. Na Mungu anasema inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo mbora. Lakini Uislamu unamthamini mwanamke. Thamani gani? Huyo anayesema kwamba Uislamu haumthamini mwanamke anatakiwa atoe evidence zake. Katika Uislamu kuna moja, labda 2, 3, 4, 5. Hili linamfanya mwanamke kwamba aonekane kwamba hana thamani kwenye Uislamu. Lakini sisi Uislamu unamthamini mwanamke. Mama kwenye Uislamu ndio kitu bora kabisa. Hata siku moja watu walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia, man ahaqu nasi bihusni sahabati, ewe Mtume niambie, nani katika watu anastahili nimfanyie wema? Mtume akamwambia, ummuka, mama yako. Akamwambia kisha nani? Akamwambia ummuka, mama yako. Kisha nani? Ummuka, mama yako. Kisha nani? Abuka, ndo baba yako. Mama katajwa mara hizi tatu, mwisho ndo akaambiwa baba yako. Sasa thamani gani? Angalia Mtume alivyokuwa anathamini na atufundisha kwamba mwanamke ni bora. Na ndio maana kitu cha kwanza alipoambiwa nani nimfanyie wema, akamwambia mfanyie mama yako. Wa pili nani? Mfanyie tena mama yako. Watatu nani? Mfanyie tena mama yako. Baba akachukua swala la nne baada matatu yote kwenda kwa mama. Mama anabeba uzito sana kwa mwanadamu. We mwenyewe unajua simulizi, mama jinsi anavyobeba mtoto katika mimba mpaka anafanyaje, anajifungua, analea, anafanyaje. Alafu Uislamu, watu hawaujui Uislamu bwana. Mwanamke ndani ya Uislamu, leo nataka niwafundishe watu, najua watalalamika, watasema, lakini acha niwafundishe. Mwanamke kwenye Uislamu, unapokwenda kuoa mke, kazi uliyokwenda kuolea ndio anatakiwa aje kuifanya nyumbani kwako. Kwenye Uislamu mwanamke sio haki yake kupika. Kwenye Uislamu mkeo sio haki yake kukulelea watoto wako. Kwenye Uislamu mkeo sio haki yake sijui kufua nguo zako. Yani sio haki kufanya kazi yoyote zaidi ya ile kazi uliyoenda kumchukulia kwao aje kuifanya kwako basi. Dini gani inaweza hivi? Na ndio maana taratibu zilivyo, kama mwanamke wako atakuwa na mkeo anakufanyia kazi, sheria inatakiwa umlipe.
Kwa sababu hukwenda kutoa mahali ukasema nataka house girl. Haukwenda hivyo, umesema mimi nataka mke. Mke maana yake ana mahali, hapo mahali wewe ndo umepatolea mahali. Ndo pale unapopahitaji wewe. Kazi yake mwanamke kwenye Uislamu kutandika kitanda tu. Umetoa mahali upate pahali basi. Kwa hiyo Uislamu sema sisi wenyewe tuko tofauti kidogo na Uislamu. Yaani kiukweli kabisa wanadamu wa sasa ambao tunafata Uislamu, yale masharti mengi ya Uislamu hatuyafanyii kazi. Mmoja katika ili hatufanyii kazi kwa sababu gani? Huenda ugumu wa maisha, hatuwezi kufanya hivyo vitu, lakini sharti uongee na mkeo vizuri ili mradi kama mwisho wa mwezi unaweza kumlipa, lakini sio haki yake kufanya mambo yote anayokufanyia katika nyumba yako. Kwa mfano, simulizi, unaoa mwanamke leo akiwa chuchu zimesimama saa 6. Sijui umenielewa. Na umempenda mwanamke yule kwa sababu vile alivyo, chuchu zake zimesimama, akitembea kulia panatikisika kushoto, akitembea kutikisika kushoto panatikisika kulia, yani umempenda. Sasa kwa kitendo cha kunyonyesha kinasababisha yale maziwa yalale, si ndio hivyo bwana? Ndio maana Uislamu hauruhusu, yani sio sheria mwanamke kukunyonyeshea mtoto wako. Hakuja na mtoto pale, mtoto wewe ndio ulisababisha apatikane kwa starehe zako. Kwa maana hiyo sheria inakutaka umlipe au utafute mtu wa kunyonyesha yule mtoto. Ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad hajanyonyeshwa na mamake. Kulikuwa na watu katika mji wa Maka wanapita kila nyumba ambayo kuna mjamzito, wanapita kutazama kazaliwa mtoto, anaomba kazi ya kwenda kunyonyesha yule mtoto. Lakini sisi leo tunamchosha mtoto wa watu. Unaweza kuwa Shafi, nimeoa mtoto wa watu yuko mzuri, lakini nampeleka Mkuranga, kazi yake kwenda kulima tu, analima tu, analima tu, nampelekea unga tu. Yule mtoto anakomaa na jembe kiasi ambacho hata ukimwambia nipitishie mkono mgongoni, yani kama vile anakupiga msasa, mkono ushakuwa sugu. Leo umemchukua mwanamke yuko vizuri, lakini baada ya miaka 3 yule mwanamke wakati anakuja hujui yule anakuja au anaenda, tayari mwanamke yule kashachoka. Uislamu hauko hivyo bwana, simulizi asikudanganye mtu. Labda mimi nikuulize, anayesema Uislamu haumthamini mwanamke alikupa hoja?
Nilikuwa naongea na mchungaji Chikawe na tulikuwa tunaongelea kuhusiana na hizi dini. Moja ya kitu ambacho alikuwa ameongea, vipo vingi, lakini moja ya kitu alichoongea ni kwamba kwanza pepo za Kiislamu zilivyo ni kwamba mwanaume akienda kule atapewa mahuraini 72, maanake hao ni wanawake bikra 72. Huyu mwanamke wake, mke wake atapewa nini? Inavyoonekana kwamba mwanamke katika Uislamu hathaminiki kwa sababu yeye hajatajwa kwa lolote.
Sasa hizo akili ndogo na elimu ndogo hiyo. Yaani hapa tayari kuna thamani ya mwanamke. Yaani kitendo cha wewe simulizi kupewa wanawake mahuruaini sio thamani hiyo. Kwa hiyo tayari wale mahuruaini ni wanawake. Sijui unanielewa? Wale mahuruaini wenyewe anaosema yeye ni wanawake sio wanaume. Kwa hiyo sisi wanaume tutapewa, lakini hawa wanawake wa duniani Mungu kamaliza katika 56:4 Qur'ani, Mungu anasema hao tutawajalia kuwa bikra wazuri kushinda hao mahuruaini. Kaka, wajui Qur'ani yao. Yaani hao wanawake unaona hapa duniani hawa, kwa mujibu wa 56:14 Qur'ani, Mungu anasema tutawajalia kuwa mabikra, yani safi kabisa kushinda wanawake, na hawa ndio wanageuza sasa kuwa mahuru aini huko.
Okay.
Ndio Uislamu hajui. Hawa wanakuwa mabikra kweli kweli, sio mchezo. Alafu sasa wanawake wao ndo wanaotafutwa, sijui umeelewa. Wanawake ndo wanakuwa, Mungu anawabadilisha wanakuwa vijana kweli kweli, tutapewa huko wao sisi. Kwanza peponi huwezi kuingia kwa umri huu tuliokuwa nao. Peponi unaingia kijana kabisa, mzee uende kwenda peponi. Na wanawake wote wanabadilishwa wanakuwa mabikra, hawajaguswa kabisa. Lam yatmisuhunna insu qablahu wala jan, hawajaguswa na jini wala mwanadamu. Kwa hiyo wanabadilishwa wanakuwa safi kabisa. Huu Uislamu simulizi bwana. Njoo tuulize sisi maswali mengine. Hiyo mwingine atakupotosha, tuulize sisi wenyewe. Ndo tutakwambia thamani ya mwanamke kwenye Uislamu. Ana jengine alokuambia?
Kingine alichokuwa nasema kwamba mawazo ya wanaume wa Kiislamu yamejawa na ngono, na ndio maana huwa wanaililia hata hiyo pepo yao kwa sababu ya kulenga hao mauraini. Akasema na kuthibitisha hilo kwenye misikiti ya Kiislamu wanawake hawaswali na wanaume zao, yani hawachanganyikani, wanakuwa wametengwa.
Kwanza kisheria dini ya Kiislamu, mwanamke anaposwalia msikitini thawabu zinakuwa ndogo kuliko anaposwalia nyumbani. Umeelewa?
Sisi wanaume ndo tukienda msikitini thawabu zinakuwa nyingi. Wao wakiswaliwa nyumbani ndo thawabu zinakuwa nyingi kuliko msikitini. Kwa Kiswahili kifupi, mwanamke kuswalia nyumbani ni bora kuliko kuswalia wapi?
Msikitini.
Sasa shida ni
Shida ni kwamba kwa nini yeye atengwe sasa katika msikiti? Kwa sababu ile ndiyo nyumba ya ibada ya Mwenyezi Mungu.
sasa Mungu si ana utaratibu wake huko kumpangia Mungu sasa. Ina maana simulizi ukishaweka utaratibu wako alafu mtu mwingine anakuja kuuingilia, tunaanza kukuuliza utaratibu. Mungu anavyopanga ndivyo anavyopanga. Akishasema kwamba swala mtaswali hivi na wanawake watakaa sehemu fulani. Kwa mfano mimi nikwambie simulizi, umeenda kuswali leo, tuseme labda ndio Muislamu umeenda kuswali, alafu mnachanganyika na wanawake. Mke wangu mimi unaswali naye wewe, unakaa naye vipi? Unajisikiaje? Leo tu hapo tukatoka swala, mke wako kikaa hapo utakasirika. Lazima uniulize. Sasa ndani ya swala tunakwenda eti tunachanganyika, wanawake na wanaume tunachanganyika pamoja. Hivi kutakuwa na swala, kutakuwa na mtihani. Asikwambie mtu bwana simulizi, mwanadamu yoyote ameumbwa katika dunia na vitu vitatu. Cha kwanza mwanadamu Mungu kaumba duniani kuna vitu vitatu. Cha kwanza Mungu kaumba malaika. Hawana akili. Malaika wana akili, hawana matamanio. Ndio maana malaika hatamani kitu chochote. Lakini cha pili Mungu akamuumba mnyama, ana matamanio tu, hana akili. Yaani mnyama ana matamanio tu lakini hana akili. Sio, unanielewa?
Ndio.
Wanaweza kufanya jimai pale mbele na bila kujali chochote, si tuko msibani. Lakini cha tatu Mungu kamuumba mwanadamu ana akili na matamanio. Ili mwanadamu akamilike sharti awe na akili na matamanio. Muulize yeye kaoa? Kaoa, kwa nini kaoa?
Kaoa, lakini amesema wakishaunganishwa wanakuwa mwili mmoja, kiasi kwamba yeye na mke wake wanaingia kanisani na wanafanya, yani wanasali pamoja, haina shida kwamba haina haja mwingine abaki nyumbani mwingine asiingie kanisani.
Ukiswali na mkeo, hata mimi na mke wangu tunaswali pamoja hapo, mimi mbele yeye nyuma. Sio shida. Kuswali kuchanganyika na watu wengine ambao sio mkeo ndio shida. Kwa hiyo yeye kaoa kwa sababu na yeye ana matamanio, ndio maana kaoa. Si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo matamanio mwanadamu lazima, na ndio maana Yesu alisema kwamba kila mtazamaye mwanamke kwa kutamani kafanyaje?
Ameshikwisha kuzini.
Kwa hiyo Yesu anajua neno, kuna neno kufanyaje?
Kuzini.
Na kutamani.
Kutamani kupo.
Kutamani kupo, anajua Yesu. Kwa hiyo ukimtazama mwanamke kwa kutamani, tena yeye anasema umekwisha kuzini naye. Kwa hiyo mwanadamu ana matamanio. Mungu ana hekima sana kusema, na Uislamu unaruhusu mnaswali wanawake wanakuwa nyuma. Sio kwamba amnani, a. Yaani kwa mfano si swafu zipo hivi bwana simulizi.
Ndio.
Nyuma inakuja swafu ya watoto wadogo. Alafu baada ya watoto wadogo ndio inakuja ya wanawake. Hawa wanazuoni wameweka tu vile kuweka nani tu ile ukuta kwa sababu ya kinani zaidi, yani tahadhari zaidi. Lakini lengo nyewe mkiswali mbele kuna swafu ya nyuma ya watoto wadogo, alafu nyuma ndo wanafata wanawake.
Wana
Ndo Uislamu. Tunaswali msikiti ule ule mmoja, lakini tutenganishe swafu hapa, wanaume, alafu inavuka mstari mmoja huku nakuja watoto, baadaye kinavuka kistari, alafu nakuja wanawake nyuma.
kwa mtu ambaye tuseme ana usafi wa moyo, unaweza ukawa katika ibada na bado unatamani, una tamaa zile, yani kwamba unaweza ukamtamani mwanamke na upo ndani ya hiyo ibada, na ndio maana nyinyi mkatenganishwa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa pointi yake anayoshikilia kwamba wenzetu wamejawa na mawazo ya ngono, ndio maana hawawezi kuchanganyikana na wanawake ndani ya ibada.
Hujasikia kanisani mchungaji kabaka
Nimewahi kusikia hizo
yuko kanisani kwenye ibada, sio ibada?
ibada.
Maneno ya kipuuzi, mtu asokuwa na hoja ndio anazungumza hivyo. Matamanio sio mchezo. Ndio maana makanisani unasikia watu wanabakana kwa sababu ya matamanio. Kwa hiyo Mungu anafanya vile kuepusha baadhi ya vitu mwanadamu yeye kamuumba anamjua. Kwa hiyo swala la msingi kusema kwamba eti mtu kaingia msikitini atuingie na wanawake, Mungu ndo kapanga utaratibu wake. Labda nikufunulie kwenye Biblia ili tupate tuangalie mwanamke kwenye Biblia yukoje. Naomba tusome 14 wa Korinto wa kwanza 14 mstari wa 34. Hebu tuisome hii, afu kuna kitu tutajifunza baina mimi na wewe, tuone ni kweli anachokisema huyo bwana. Wa Korinto wa kwanza 14:34. Naomba tuifungue hii wa Korinto wa kwanza 14 mstari wa 34. 14:34 nitakupa mwenyewe bwana simulizi uisome. Hii hapa 14:34.
14:34 wa Korinto wa kwanza inasema, wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Stulia kidogo. Umeielewa?
Wanawake wanyamaze katika kanisa,
Endelea.
maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo.
Endelea.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Umejifunza nini?
Manake kanisani wanawake wakienda wao wanyamaze, wasiongee, na hata kama ana swali labda sijaelewa sehemu fulani amuulize mumewe.
Nyumbani kamuulize.
Nyumbani ndio.
Inawabagua.
Hiyo ni imewabagua, kwa sababu kama wanaume wanaruhusiwa kuongea, wanawake kama hawaongei manake wamebaguliwa.
Sasa tunasema kwa sababu Mungu kapanga hakuna ubaguzi.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu Mungu ndo kapanga utaratibu wake, tunasema hakuna.
Ubaguzi.
Ingawa wewe kiakili unaona hapa kuna nini?
Kuna ubaguzi.
Ubaguzi kwa akili yako ya kibinadamu.
Ndio.
Lakini kwa sababu Mungu alishapanga ibada yangu ifanywe 1 2 3, na jambo akipanga Mungu hatutakiwi kutia nini tena?
Kutia neno lolote.
Ndio maana tunasema hapa basi hakuna ubaguzi. Lakini Biblia inasema wanawake wanyamaze katika kanisa. Wao wanafanya hivyo. Hazipigwi kwaya.
Hapana. Zinapigwa kwa kwaya.
Kwa nini? Ndo hayo Chikawe ndo wanayosema wanawatenga, kumbe Biblia hajui sasa. Yaani anataka ule uhuru ule, tumecheza dansi, tumefanyaje, wanaimba, lakini Biblia inasema hapana, wanawake na wanyamaze katika kanisa tena, kwa maana hawana ruhusa kunena bali watii. Sisi kwenye Uislamu hauwezi kukuta mwanamke anatutolea mawaidha wanaume.
Yes, ndio hicho nilikuwa nasema.
Au unaongopa?
Kweli kabisa.
Hawatoi kutolea mawaidha sisi. Akitaka mawaidha atawatolea wanawake wenzie, sio sisi. Lakini mbele ambapo kuna wanaume marufuku kutoa mawaidha kusikia sauti yake. Kwa nini? Hawana ruhusa ya kunena bali watii kama vile inenavyo Taurati. Nao wakitaka kujifunza neno lolote wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao. Tena Biblia inasema hata kanisani asinyoshe kidole. Mchungaji, nataka kuuliza 1 2 3, marufuku. Kwa maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Marufuku. Sasa kama kunena tu marufuku, vipi kuchanganyika? Tumeshikana hivi? Unanielewa simulizi?
Nakuelewa.
Yaani kuzungumza tu pale kanisani mamnuku, umekatazwa. Vipi kudensi, kuchanganyika, kukaa nao pamoja? Na hii muulize sasa, kwani wakisema ile sauti itakuwaje? Wanaume itakuwaje? Hapa kuna hekima ya kukataza. Kuna watu mule wana maradhi, wakisikia sauti yako watakutafuta. Kuna mwingine kakaa maradhi, sauti tu ina tayari sauti hiyo inamtoa nani? Wanadamu ndo tumeumbwa aina mbalimbali, kila mtu ana mioyo yake. Ndio maana Biblia 14:34 inasema marufuku kunena katika kanisa, na wakitaka kuuliza lolote warudi kwa waume zao nyumbani. Hichi kawe anajua. Ngoja bado, ngoja nikufunue akili. Mimi hapa Biblia tusome 2:8 Timotheo wa kwanza. 2:8 Timotheo wa kwanza. Hapa simulizi utasoma tu, achana nao kina Chikawe. Wanataka kupotosha watu tu, wanaujua ukweli, lakini mtu anaamua kupotosha. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8. Kuna kitu utajifunza.
Okay. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Asante, tulia. Unaelewaje hapo Biblia?
Kila mahali inapofanyika ibada wanaume ndo waongoze.
Kuna wachungaji wanawake?
Wapo?
Wamepata wapi?
Sijajua.
Jamani, haruhusiwi mwanamke. Unaelewa bwana simulizi? Mwanamke marufuku mule kanisani hata kuongea, anawezaje kuwa mchungaji? Endelea kidogo.
Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Endelea.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Inatosha. Wanatakiwa wafanyeje wanawake?
Wavae mavazi ya kujistiri.
Makanisa mengine unayaona leo
Naona?
anapiga kimini mpaka huko. Endelea.
Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Ndiyo. Wala Inatosha. Tena wanakatazwa wasivae nguo za.
Za thamani kubwa.
Umeona Biblia? Kuna utofauti na kwenye Uislamu.
Na nilikuwa nataka nikuulize kwa nini basi hata upande ule wa kuitikia ameni wanawake hawawekewi hata mic ile kwamba na wao wasikike. Kwa sababu
Maiki hizi zimekuja sasa hivi tu, wakati wa kipindi hiko hakuna maiki. Na maiki sisi pale anakamata yule imamu tu. Nyewe wengine mkamati maiki mnasema kavukavu. Hapa inathibitisha wanawake wanyamaze katika kanisa. Tena simpi ruksa ya mwanamke kusalisha. Ngoja, ngoja. Anasema simpi mwanamke ruksa ya kuswalisha. Amekataa kabisa kwenye Biblia kwamba mwanamke asisalishe. Sijui umeelewa.
ndio.
Soma 12.
12 nasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali uwe katika utulivu. Hiyo ni Timotheo wa kwanza
2:12.
2:12.
Hata kumbe mwanamke hata kufanyaje?
Hata kuongoza, kufundisha
Kufundisha. Biblia hiyo, sio Qur'ani. Simpi ruksa mwanamke ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, wala kumtawala mwanamume.
mwanamume, bali awe katika utulivu.
Basi ndio sisi kwenye Qur'ani 4:34 Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio waongoze wanawake. Simuliza wasome Biblia. Unajua hawa wanazungumza kwa chuki ya Uislamu. Mimi sizungumzi kwa kuchukia Ukristo. Mimi nazungumza vile vitu ambavyo vimo wenyewe katika Biblia. Nazungumza vile vitu ambavyo vinavyofanya kazi katika maandiko. Mimi sina chuki. Na ndio maana hapa nikikwambia soma mwenyewe uone, mtu asipotoshe haya maandiko. Haya ulikuwa uyajui simulizi kwamba yapo.
Ndio kweli
Sasa twende kwenye Maombolezo. Hii nitakuonyesha kwenye kitabu cha Maombolezo. Kuna kitu kidogo nataka usome ukione. Maombolezo 12 mstari wa 12. Kitabu cha Maombolezo iki hapa. Hapana, twende 12 12, Ezekieli 12 12. Zakaria, hapana, nimesahau kidogo, ni Zakaria 12 mstari wa 12. Unasikia bwana simulizi?
ndio.
Zakaria 12 mstari wa 10. Zaburi, Methali, Yeremia, Maombolezo, Zakaria, Obadia, Mika, Sefania, Zakaria hii 12 12. Zakaria 12 12 inasema maneno yafuatayo. Naomba tusome Zakaria 12 12. Hii hapa isome vizuri.
Tunasoma Zakaria 12 mstari wa 12. Nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
Tosha kidogo, simama. Kuna kitu unajifunza nini?
Hata katika maombolezo manake wanawake wawe peke yao na wanaume peke yao.
Endelea.
Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao.
Endelea.
Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao.
Endelea.
Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao.
Endelea.
Jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Nini umejifunza?
Hata katika maombolezo, manake wanapoomboleza wanawake wakae peke yao, wanaume peke yao.
Umeelewa?
Naelewa.
Umeelewa sana?
Nimeelewa.
Hii ndio Biblia, ndio Qur'ani. Yaliyomo katika Qur'ani yapo humu. Ndio maana hata msibani tukienda sisi wanawake peke yao na wanaume.
Peke yao.
Sasa mtu akikwambia anafikiria ngono sijui nini, akili zake sio nzuri. Hajui anachokisomesha na hajui Biblia, yaani hajui anachokisomesha.
Okay.
Hajui kabisa anachokisomesha.
Okay. Alitoa point nyingine. Nilitetea kidogo kuhusiana na wanaume wa Kiislamu kuoa wanawake mpaka kufikia wanne.
Kwamba kikubwa ni kwa ajili, kwa sababu binadamu tumeumbwa na matamanio. Mwanaume mwadilifu anaweza kuoa wake mpaka wanne, wawili, watatu mpaka wanne anaweza kaoa.
Ndio.
Lakini tukasema hapo hapo mwanamke aliyeolewa na Muislamu analindwa sana, kwamba mwanaume wake anamuonea wivu. Je, yeye anafikiria mke wake hamuonei wivu yeye kwa kuoa wanawake wengine? Na tunakuja hapo hapo, mwanamke ni kiumbe wa thamani katika Uislamu, ni kama marukia. Sasa unapomletea upinzani kwamba marukia analetewa marukia mwingine, je, hiyo inakuwa ni sawa?
Asante sana. Mimi nataka tujibu kwa babake Yesu, Daudi.
Sawa.
Samueli wa pili 2:2.
Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili.
Natosha. Kwa hiyo Daudi babake Yesu alikuwa na wake wangapi?
Wawili.
Wewe unaona kuna hoja hapo ya msingi?
Sio ni hoja ya msingi.
Hamna hoja ya msingi. Ndio maana nakwambia wanajisemea tu. Yaani mtu anabuni vitu katika akili yake, ajui anachokizungumza kitu gani. Ajui anachokizungumza kitu gani. Hii ni Daudi katika Luka 1:26, kisha Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ushalipata hilo andiko?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa hapa babake babaye Daudi, babake Daudi ana wake wangapi?
Wawili.
Sisi tunakosa gani sasa? Sasa hayo maswali yake hayo amuulize Mungu wake kwenye Biblia sasa. Ikiwa sisi tunawaambia Waislamu kwamba mwanamke mfalme kaletewa mfalme mwingine, mbona basi kwenye Biblia Daudi naye babake Yesu, mbona Mungu umemletea mke mwingine, alikuwa na wake wawili? Yaani asiniulize mimi hilo swali, kwa sababu mimi nishajibu kwamba mwanamke ni mfalme, na kusema kuoa wake wengi Mungu katuruhusu tuoe, kwa sababu namna ya dunia ilivyo, wanawake wanazaliwa kwa wingi wanakufa sana, sisi tunazaliwa hawafi sana, sisi wanaume tunazaliwa kwa uchache na tunakufa sana. Leo ukienda hospitali takwimu, wanawake wanazaliwa wengi, wanaume wachache. Ukisikia mgodini huko, mgodi umefunika watu, wamekufa kina nani?
Wanaume.
Wanaume. Ukisikia baharini wavuvi wamekufa kina nani?
Wanaume.
Wachimba madini kina nani? Kwa hiyo tugawane hawa wanne wanne, itatosheleza.
Wanaume.
Hii hapa inasema wake wawili, babake Yesu alikuwa na wake wawili.
Sawa sawa.
Hauna hoja hapo?
Hapo sina hoja, ndo nimeishia hapo, na ndo maswali yangu nilikuwa nimekuja nayo leo kuuliza.
Eh? Kwa hiyo nikwambie bwana simulizi, mimi nina kitu kimoja bwana simulizi, mimi sichukii na sifundishi kwa chuki.
Okay.
Na ndio maana toka uanze mazungumzo kuja kunihoji, ushawahi kusikia namtukana Yesu au na neno la Ukristo kutukana?
Hapana. Hapana.
Situkani. Mimi kama kutukana ningekwambia hapa bwana, Biblia inasema wanawake wa Kikristo wavae mavazi yasiyo ya thamani, yani kwa hiyo wavae midabwada tuliochakaa chakaa. Hawasomi hii Biblia. Sisi kwetu, ngoja nikusomee Kumbukumbu 22:5, kuna kitu kidogo ujifunze, alafu nitakupa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad namna alivyozungumza. Kumbukumbu 22 mstari wa 5. Kumbukumbu la Taurati 22:5. Isome.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 anasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
5. Umejifunza nini?
Manake mavazi ya kiume wavae wanaume, mavazi ya kike wavae wanawake.
Kanisani hawaende na jinsi wanawake.
Wapo wanaovaa hivyo.
Mbona hawakemei? Sasa hii kwenye Uislamu sisi Mtume anasema laana Allahu, amemlani Mwenyezi Mungu anayevaa mwanamume anayevaa mavazi ya mwanamke na mwanamke anayevaa mavazi ya mwanamume.
Lakini Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo.
Ndio maneno hayo hakuna kwenye Biblia.
Okay. Hayo tunajitungiaga.
Hayo tunajitungaga tu hayo wenyewe. Yaani Mungu hakuna maneno hayo kwenye Biblia. Kwamba Mungu angalii mavazi anaangalia moyo, hakuna kwenye Biblia hayo. Hamna kabisa, yaani hakuna kabisa hayo maneno. Wanadanganya danganya tu. Eti moyo wako ukiwa safi, basi moyo usafi unaanza kwenye mavazi mpaka kwenye moyo. Ndio maana Waislamu kwanza kabla hujaswali utazame mavazi yako yakoje. Je, yana najisi ndio uende ukaswali. Kwa hiyo hii hapa inasema, Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Simulizi, nikwambie kitu. Watu kama watashikamana na hii Biblia ukweli, japokuwa imeharibiwa, lakini kuna vipengele wakishikamana navyo hawana hoja. Na mimi nasemaga kitu chochote kilichofanywa kwenye Qur'ani humu kipo.
Kipo kabisa, ila watu wavivu kusoma, hawataki kusoma. Mwanamke kwenye Biblia kaekewa kabisa hata ile kanisani marufuku. Hatakiwi kusema hata kanisani. Tena akitaka kuuliza jambo akamuulize mumewe wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Na ndio maana sisi kwenye Uislamu mwanamke kuswalia nyumbani kuna thawabu nyingi kuliko kwenda msikitini. Na mwanamme kwenda msikitini kuna thawabu nyingi kuliko kwenda kuswalia nyumbani. Muona vice versa ya Mungu yanavyofanya.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu mwanamke hatakiwi kuonekana onekana ovyo. Mwanamke ana thamani, ni dhahabu. Sio kila mtu anamtazama tu mwanamke. Ndio maana Mungu akamwambia sijakukataza kwenda msikitini, lakini hapa ukiswalia nyumbani nakupa thawabu nyingi. Mwanamke mwenye akili ataenda msikitini, ataswalia nyumbani.
Nyumbani.
Ndio inavyomtaka sasa swali nyumbani. Kama hivi ninavyosema, wakitaka kuuliza neno waulize waume zao wapi?
Nyumbani.
Nyumbani, sio kanisani. Biblia inasema mwanamke, sijampa ruhusa mwanamke kusalisha. Leo hapo wachungaji kwa jina la Baba na la Mwana wanasoma wapi Biblia? Eh? Hii mimi hii Biblia hii simulizi naweza nikakusimulia, nikakufundisha hii Biblia hii, nikakufundisha Uislamu ukaupata humu. Wallahi wa billahi wa tallahi, swali lolote mimi nitakufundisha humu. Hii Biblia nitakufundisha na Uislamu utaupata humu humu kwenye Biblia. Yale yale matendo tunayofanya Waislamu yale humu yamo yote, kutawadha, kusujudu, sijui yote yamo, mavazi matakatifu. Kwa mfano kofia hii. Hivi leo simulizi, mtu akivaa kilemba unamwonaje? Muislamu wa kiume akivaa kilemba.
Sielegi wana shida gani mpaka wanavaa vilemba?
Uelewe?
Ndio.
Mimi nataka nikupe andiko kidogo ili uifunge imada kwa ili andiko. Alafu utaniambia 8:13 Walawi.
Kisha Musa akawaleta wana wa Haruni na kuwavika kanzu na kuwafunga mishipi na kuwavika vilemba kama Bwana alivyomwagiza Musa.
Imetaja nini?
Vilemba.
Leo Muislamu ukimwona kavaa unamwona.
Sielewagi sasa.
Na jina atapewa gaidi huyo. Lakini imetajwa. Si unaelewa simulizi?
Nakuelewa.
Vilemba vipo humu, vilemba Waislamu wanavaa vilemba humu vipo. Musa anaambiwa awavishe wana wa Haruni kanzu na suruali na mshipi na vilemba, awavishe na vilemba. Hata joho lipo humu. Eh?
Okay.
Joho lile Yesu mwenyewe kalitaja, joho lipo. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu. Si unaikumbuka hiyo?
Ndio.
Sio suti. Kwa hiyo humu umejaa Uislamu, ila watu sasa hawataki kuusoma Uislamu, na wakiusoma Uislamu wanausoma kwa chuki. Ukisoma kwa chuki upati faida. Yaani simulizi ukishaanza kunichukia mimi, basi chochote ninachokifanya kwangu mimi kibaya. Lakini sisi tunavyosoma hatuchukii, kwa sababu mimi naumia kuona haya maandiko simulizi yanajulikana, kwa nini hayafanyiwi kazi? Watu wanatengeneza maandiko yao mengine wanapata wapi? Ndio swali langu. Sijui umenipata?
Nimekupata.
Una chochote cha kuongeza?
Hapana, nashukuru kwa muda wetu tuliotumia.
Asante sana, karibu sana.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Haya, kata.